Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na part 2. Bado tunaendelea na Mange Kimambi bwana, kwa sababu Mange Kimambi amesema ndoa za Dr. Mwaka Kwishinei. Ndoa za Dr. Mwaka Kwishinei. Tunafahamu Dr. Mwaka ana wake watatu. Kwa hiyo hapa bwana Mange Kimambi anakuambia mambo ni mazito huko, mambo yameshaiva, mambo si mambo. Sasa hapa Mange Kimambi tulikomea hapa kwenye ambapo anasema kwamba hapo nyuma Dr. Mwaka akazaa na Mona Lisa. Anasema kwamba hapo nyuma ndo Dr. Mwaka akazaa na Mona Lisa yule wa Bongo Movie, yule mwanae Kenzo ni wa Dr. Mwaka. Wake zake ikabidi wavumilie ili maisha yaendelee. Ila mnaambiwa Dr. Mwaka anapenda sana wanawake, havumiliki. Anatoka mpaka na mahouse girl wa ndani ya nyumba, anatoka mpaka na ndugu jamaa na marafiki, analeta wanawake ndani, unakuta lipstick kitandani, yani hana adabu kabisa kwenye mambo ya kwichi kwichi. Anasema so last year finally Queen akaamua amechoka na akaamua kurudi Tanzania kutoka South Africa. So watoto wote wakarudishwa kwa mama zao, na yeye Queen akafikia kwenye nyumba Dr. Mwaka aliyompa pale Ilala. Kufika Dar es Salaam akatafuta shule za watoto, then akamwambia Dr. Mwaka, nimepata shule naomba fees. Dr. Mwaka akasema wewe una mpango gani na mimi? Queen akasema yeye msimamo wake ni ule ule, hataki. We Dr. Mwaka ndo alianzisha kwanza school fees za watoto akagoma kulipa na akaanza kumdai Queen kila kitu mpaka gari. Anasema Queen yeye akakimbilia BAKWATA. Huko BAKWATA Dr. Mwaka aka show up only twice. Mara ya kwanza akasema yeye anampenda mkewe na wapewe muda BAKWATA, wakawapa muda, ila mwanamke ameshachoka, amekataa kuishi na Dr. Mwaka. Si mnajua pale ambapo mwanamke anakuwa amechoka, hata mwanaume afanye nini hawezi tena kurudi nyuma. Baada ya Dr. Mwaka kurealize kuwa Queen hageuki nyuma, ndo sasa vita imekuwa vita. Mnaambiwa tarehe yao ya kurudi BAKWATA ilipofika, Queen akashow up, ila Mwaka hakufika. Instead polisi hawa hapa wamefika BAKWATA na kumbeba Queen kwa kosa la kufoji na kubadili hati za nyumba, yani utapeli. Dr. Mwaka manake akamgeuzia kibano mke wake Queen. Anasema ndo kesi iko polisi hadi sasa. Dr. Mwaka anachotaka ni Queen na wanaye wapate tabu, yani ile kuona mwanamke hamtaki tena na nyumba alishampa, ndo Dr. Mwaka roho inamuuma. Sasa ni vitisho tu. Ndo the one day Queen akaamka asubuhi akakuta majeneza nje kwake. Anasema ndo picha hapo, kuna picha ambayo Mange Kimambi kaweza kuposti inaonesha majeneza matatu. Anasema kwamba jeneza moja la mkubwa na mawili ya watoto, yani Queen pamoja na wanaye. Queen akapeleka kesi polisi kuwa anahofia maisha yake. Hapa kwenye nyumba ya Queen kuna nyumba ndogo nyuma ambayo Queen akapangisha ili apate income. Sasa wapangaji waliondoka, wapangaji kuondoa, akawa anatafuta wengine. So madalali wakawa wanaenda pale kuangalia vyumba. So it seems kuna dalali pale alimstua Dr. Mwaka. Dr. Mwaka kujua kuwa nyumba inapangishwa, ndo akaenda kuandika mwenye kwenye ukuta kuwa nyumba akaenda kuandika kwenye ukuta kwa rangi nyekundu kuwa nyumba haipangishwi. So baada ya kugundua kwamba huyu mwanamke anataka kupangisha hii nyumba, Dr. Mwaka akaamua kufanya hicho kitu. Anasema so wananchi ni hivi, mkisikia mke wa pili wa Dr. Mwaka hayupo tena basi mjue hicho ndo kinachoendelea. Mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni ya moto kweli kweli. Huyu akaja akasema, wanaume bwana, Queen alivyobomba vile kweli hawaridhiki hata iweje. Kwamba bwana Dr. Mwaka anaamua kumwacha mrembo kama Queen kweli, anaamua kumwacha mrembo kama Queen kweli.
Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huyo alovaa njano akafanana sana na Kenzo wa Mona Lisa. Huyu akaja akasema usikubali kuolewa na mahusiano na wanawake wengi, hata uwe mjanja vipi hautabaki kwenye hiyo ndoa. Kwa sababu kwamba Mona Lisa naye kwa sababu kwamba angekuwa mimi huyo dada angejikaza tu, nimwachie watoto kwa muda, then ni find kitu cha kufanya kinachoniingizia pesa. Baada ya hapo narudi kuchukua watoto na lea mwenyewe. Sina haja ya maugomvi ugomvi wala kukerana na mwanaume. Mwingine akaja akasema kwa hiyo mke wa kwanza kaachika pia, na Dr. Mwaka yuko kwenye site ya Tinder. Nimemuona anatafuta wanawake, hata cousin wake katongozwa huko Tinder na huyo mganga wake. Sasa kwamba pia aibu kwake Lina Mwasha kujidai mtumishi kwamba kujidai mtumishi wa Mungu, kutwa kuchukua Dr. Mwaka mshauri wa ndoa kweli? Mtu anayetesa wanawake namna hii utamchukuaje eti ndo wawe mshauri wa ndoa? Aibu sana. Ifike mahali redio ziangalie watu kwenye star, watu wenye star na mienendo mizuri inayothibitishwa ndo waendeshe vipindi nyeti redioni na mtandaoni ili kushepu jamii. Aibu sana kwani kwa Lilian Mwasha aibu. Yakaja akasema pia kwamba da, kumbe yale yote yalikuwa ni maigizo tu ndani ya Clouds, kucheza taarabu na vitu kama hivyo. Sasa dada wa taifa hapo tu, mimi ndio nakupendeaga, maana sasa ushapini jamaa, itabidi awaze mara mbili kwa kila action anayotaka kuichukua. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.